Waziri wa Kilimo Bwana Hussein Bashe atakiwa kujiuzulu. Waziri wa Kilimo Bwana Hussein Bashe atakiwa kujiuzulu. Mwenyekiti wa Kamati ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi wa Bunge la Wananchi Pasco Haonga ameishukia serikali kupitia Wizara ya Kilimo kushindwa kuwalipa wakulima na wafanyabiashara wa zao la mahindi fedha wanazodai ili kutowakwamisha kuzalisha mazao msimu ujao wa kilimo. Haonga ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Mbozi mkoani Songwe kwa tiketi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amesema hayo kwenye mazungumzo yake juu ya kile anachoita serikali kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula yaani NFRA kukopa mahindi kwa wakulima, lakini mpaka sasa bado haijawalipa. Amesema serikali imekuwa ikinunua mahindi kwa wakulima na kwenda kuyauza nje ya nchi kwa faida badala ya kuweka mazingira rafiki ya biashara, ambapo pamoja na mfumo huo bado imechelewa kuwalipa wale waliouza mahindi yao kwa muda wa miezi miwili iliyopita kati ya Agosti hadi Oktoba. Ni jambo baya sana inalofanya serikali, yaani inanunua mahindi kwa wakulima kwa kuwakopa kwa 70,000 kwa gunia moja la kilo 100, halafu serikali yenyewe inaenda kuuza kwa shilingi 100,000. Ina maana inapata faida ya 30,000 badala ya kuweka mazingira mazuri wafanyabiashara wafaidike. Sasa ina maana wamegeuka kuwa madalali, amesema Haonga na kuongeza. Sasa kwa wakulima waliouza mahindi yao kwa miezi zaidi ya miwili iliyopita mpaka leo hawajalipwa fedha zao, wakati Zambia walishailipa Tanzania. Ina maana madhara yake ni kwamba wakulima watashindwa kununua mbolea, mbegu na kuandaa mashamba, ameeleza Pasco Haonga, mbunge wa zamani wa jimbo la Mbozi. Hata hivyo, amesema Waziri wa Kilimo Hussein Bashe anapaswa kujitafakari na kuwajibika, ikiwemo kujiuzulu kwa kushindwa kuwajibika ipasavyo kwa wananchi wake ambao wameshindwa kupata stahiki zao, huku wengine tangu mwaka jana 2023 wakiwa bado hawajalipwa fedha shilingi bilioni 300 za usambazaji pembejeo za kilimo. Rai yangu kwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, naomba ujumbe huu umfikie pia Rais Samia Suluhu Hassan na wahusika wote walipe hizi fedha haraka ili wakulima wajiandae na msimu ujao wa kilimo. Ingawa wamechelewa, lakini wawalipe haki yao. Na pia msimu wa 2023 2024 mwaka jana kuna watu wa makampuni wale wanaosambaza pembejeo kama mbolea mpaka leo hii wanadai zaidi ya shilingi bilioni 300, serikali haijawalipa. Tafsiri yake taasisi za kifedha yaani benki wakauze dhamana za wafanyabiashara hao, maana wale ni wafanyabiashara. Sasa kwa kuwa kuna mchakato unaendelea wa uandikishaji kwa muda mfupi uliosalia huu, wakulima wa kanda ya nyanda za juu kusini na Watanzania wote jiandikisheni ili Novemba 27 mwaka huu wa 2024 tukaanze nao kwenye serikali za mitaa, tukachague viongozi watakaotusaidia, halafu mwakani tukawapige kwa madiwani wa bunge na rais, amesema Pasco Haonga. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hayo ameyazungumza Haonga siku ya tarehe 17 ya mwezi huu wa Oktoba na mwaka huu wa 2024, ambapo siku ya leo tarehe 18 ya mwezi huu Oktoba na mwaka huu wa 2024 tunaona Waziri Hussein Bashe yupo katika majukumu yake kama kawaida na anafanya kazi kama kawaida. Hayo aliyazungumza Haonga siku ya jana, lakini hebu nikupatie habari ya Waziri Hussein Bashe, waziri mwenye dhamana katika sekta ya kilimo. Waziri Bashe aagiza kurudishwa ardhi ya wananchi wilayani Hai. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameagiza kurudishwa kwa hekari 164 za ardhi zilizopo wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro ambazo awali zilikuwa zimetaifishwa na ushirika. Waziri Bashe amesema kuwafukuza wananchi waliokuwa wakitumia ardhi hiyo si haki, na amesisitiza kwamba ardhi ya Lokolova ambayo ni mali ya ushirika inapaswa kurudi kwa wanachama wa ushirika huo. Ameelekeza mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kusimamia utekelezaji wa maagizo hayo. Waziri Bashe alitoa maagizo hayo siku ya Oktoba 17 mwaka 2024 akiwa jijini Dodoma wakati wa mkutano mkuu wa kwanza wa Benki ya Ushirika Tanzania. Alisisitiza kuwa baadhi ya migogoro ya ardhi inayoendelea haina msingi na tayari yalishafanywa maamuzi kuhusu mashamba hayo ambayo ni mali ya vyama vya ushirika. Katika hatua nyingine, Waziri Bashe amewataka viongozi na wanachama wa vyama vya ushirika kubadilika na kuwa na utayari wa kuondoa changamoto zinazovikumba vyama hivyo. Amesisitiza umuhimu wa kuzingatia haki za wakulima, akitaja mifano ya dhuluma kwa wakulima wa kahawa ambapo bei ilipunguzwa kinyume na makubaliano ya awali. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya benki ya ushirika Dr. Gervas Machumu amesema lengo kuu la benki hiyo tangu kuanzishwa kwake ni kuwasaidia wakulima wadogo na wananchi wa kawaida kupata mitaji na fursa za kibiashara. Benki hiyo inalenga kuwezesha maendeleo ya kiuchumi kwa wakulima na wajasiriamali wadogo nchini. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hii ndio habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, na huku mwishoni tumepata kumuona ama kuangazia habari ya waziri mwenye dhamana katika Wizara ya Kilimo Bwana Hussein Bashe akiwa katika majukumu yake ya kila siku wizarani hapo, ambapo nafahamu ni baada ya mwenyekiti wa kamati ya kilimo, mifugo na uvuvi wa Bunge la Wananchi Pascal Haonga kuwa amezungumza na kumtaka Waziri Bashe ajiuzuru katika nafasi hiyo. Je, kuhusiana na habari hii wewe ni upi mtazamo wako? Share nasi kupitia hapo chini kwenye upande wa maoni.